Nilikuwa nimeongozana na hizi gari ambazo zimepata ajali. Hiyo gari ya mchanga wanaziita sijui nini, sijui mende, vijana wanaita mende. Ilikuwa imepakia mchanga inaelekea mitaa ya kisasa. Mimi nilikuwa nyuma hiyo gari. Baada ya kwanza kushoto kwenda kuangalia nini ambacho kimetokea. Wakati huo nilikuwa najaribu kuangalia na watu wengine ambao wako jirani, tujaribu kufanya utaratibu wa kufanya kuokoa wengine. Nilichofanikiwa kumwona ni mtu huyu mmoja alishuka ndani ya gari. Wakati narudi mara ya pili, nilijua ni mwizi kaenda kuiba begi la watu. Kumbe alikuwa ni dereva wa gari nyingine ambayo ilikuwa inatokea kule, ndio alisababisha ajali. Baada ya muda akachukua begi, nikawa namuomba msaada, tukafanya nini, tukajaribu kuokoa upande wa pili, lakini jamaa alitokomea huko chini. Akaondoka na begi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi wakati nageuka nenda upande wa pili niangalie huku mwingine, nikakuta wale wamebanwa. Yaani kiasi kwamba huwezi kumtoa kivyovyote vile huwezi. Nilichokifanya mimi ni kupiga simu fire. Fire walifanikiwa kufika, lakini ndio hivyo, kwa walikuta gari tayari zishaanza kuwaka moto. Kwa hiyo walichokifanya ni kuzima moto. Mwisho wa siku akaanza kuchukua utaratibu wa kuchukua nanilia na kukata. Na hisi ndio yule pale mwizi mwenyewe yule. Yule ndio dereva yule jamaa. Yule mwenye begi yeye. Sahihi kabisa ndio yule pale. Kama na begi la kijeshi ndio yeye. Kwa sababu nimemshuhudia. Nilimuona kabisa. Wakati anachukua ile begi akawa anatokomea, mimi nikawa namuomba msaada tufanye nini tujaribu kuokoa wale wengine, lakini hakunisemesha. Alichukua begi akashuka chini. Ikabidi mimi nianze kuangalia watu wengine kwa sababu wewe kuwaokoa mimi peke yangu nisingeweza. Polisi wao wenyewe wamefika lakini wameshindwa kuwaokoa tangu saa 11 ajali imetokea, wameshindwa kuwaokoa kutokana na vifaa vilikuwa vichache vile kukatia lile bati ili uweze kuwanasua. Kwa hiyo walikuja kuwaokoa ni wamefanikiwa saa 2 tangu saa 11 wamefanikiwa saa 2 asubuhi ndio wamewatoa.
Huyu wa tipa alikuwa anatokea mjini anakuja huku, huyu wa simenti anatoka huku anaenda huku. Kwa maelezo ambao watu walikuwa hapa karibu, maana mimi sikuwa karibu kabisa. Nilikuta kuna baadhi ya watu alikuwepo hapo. Huyu aliyotokea kwenye huku alikuwa anapiga honi, na mimi pia honi nilikuwa nazisikia pi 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 nyingi sana, kama anawahi kama taa. Lakini huyu huku anaonekana naye alitoa gari, kutoa gari ndio wakaja kukutana hapo. Wananiliki. Kwenye gari kama likashindikana, likaja la pili ile pale likashindikana, mpaka brake alipokuja ndio limetoa.
Yaani wale wote walikuwa na overtake kuwahi mataa.
Huyu huku alikuwa yuko sahihi kutokana alikuwa ukitaka kuangalia ajali yake ni kwamba kamfuata huyu hapa amekuja huku. Huyu huku ametoka na spidi. Spidi ndio imesababisha yote, maana alikuwa na mzigo mzito. Ndio kuvuka mataa, huyu naye amechomoa gari huku. Ndio kuja wajaribiana waje kutoa, lakini wameshindikana.
Kwa hiyo hali ya magari ilikuwaje? Yaani mbona tumeona kama yameungua, ilikuwaje?
Ni moto ambao baada ya kukutana uso kwa uso, ni moto ambao umesababishwa na hiyo. Ambao umekutana na hisi labda kwa sababu ya diesel, mafuta, moto labda.